Daima tunakujali.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mkakati wa kuhakikisha usalama wa jiji la Dar es Salaam unakuwa wa hali ya juu, ikiwa ni pamoja na kuyashughulikia kwa mujibu wa sheria matukio ya kikatili dhidi ya watoto na wanawake yanayohatarisha vitendo ambayo yanasababisha vitendo vya watoto kulawitiwa na baadhi yao kubakwa, lakini na baadhi yao kuwa wahanga wa kupoteza maisha katika mazingira ambayo siku za nyuma tulikuwa tukiyashuhudia. Katika hatua hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 3 mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 huko maeneo ya Mbagala Kuu Temeke, jeshi hili lilifanya kikao na waganga wa tiba mbadala ambao wale ambao sio waaminifu wanajulikana kama waganga wa kienyeji. Narudia, jeshi hili lilifanya kikao na waganga wa tiba mbadala, lakini wale ambao sio waaminifu katika kazi zao wamekuwa wakijulikana kama waganga wa kienyeji. Waganga hao walikuwa wanafikia idadi ya watu 80, lakini malengo makubwa ilikuwa kujadiliana nao na kutoa maelekezo ya kisheria kwamba wale wanaojihusisha na ramli chonganishi, kama ambavyo kwenye uchunguzi wetu tumekuwa tukibaini kwa baadhi yao, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Vitendo ambavyo vimebainika katika uchunguzi ni baadhi yao kujihusisha na ramli chonganishi kwa vijana au watu wazima, kufika kwao kulingana na matangazo yao kwamba wanao uwezo wa kusababisha wakapata mali au biashara zao zikawa nzuri, na baadhi yao kuwashauri kama sio kuwashawishi kufanya vitendo vya kijinai, ikiwa ni pamoja na kubaka, kulawiti watoto wadogo ambao baadhi yao wamekuwa wakipoteza maisha. Mkutano huo ulikuwa mafanikio na tutakuwa nao karibu kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakoma, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu katika makundi mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi zingine za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kusimamia mifumo ya kisheria ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na utekelezaji wa taarifa ile iliyotolewa kwa Mheshimiwa Rais ya Tume ya Haki Jinai katika utendaji wake. Katika hatua hiyo, mashauri mbalimbali kati ya mwezi Julai mpaka Septemba yalikuwa tayari yamefanyiwa maamuzi yakiwa yamefikishwa kwenye mahakama mbalimbali za mahakimu wa kazi waliopo katika jiji la Dar es Salaam. Na miongoni mwa mashauri yaliyotolewa maamuzi ni pamoja na kesi 16 ambazo zilikuwa zinahusisha matukio ya kikatili dhidi ya watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na kubaka pamoja na kulawitiwa. Katika hatua hiyo ya mifumo ya kimahakama ikishirikiana na wadau wa tume hii, ikishirikiana na wadau wa tume hii ambayo ilishirikisha watu wa haki jinai, baadhi ya watuhumiwa wamepatikana na hatia, na miongoni mwa waliopatikana na hatia kwenye miezi niliyoitaja ni pamoja na mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Boniface Paulo maarufu kama Devi, mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Mbezi kwa Msuguri, ambaye yeye alifikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni akikabiliwa na shauri la kosa la kubaka na kulawiti mwanafunzi wa kike wa kidato cha kwanza aliyekuwa na umri wa miaka 13. Mtuhumiwa huu baada ya shauri lake kusikilizwa tarehe 15 mwezi wa 8, kama sehemu ya miezi niliyoitaja, alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Lakini mtuhumiwa mwingine katika utekelezaji wa mifumo hii ya haki jinai aliyefikishwa kwenye mahakama za jijini Dar es Salaam ni pamoja na George Godfrey mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikamatwa huko Chanika akifanya baadaye matukio mengine yakiwa maeneo ya Coco Beach, lakini alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Kinondoni akiwa anatuhumiwa na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia mapanga. Baada ya shauri lake kusikilizwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, naye alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hao ni baadhi ya watuhumiwa 16 ambao walijihusisha na matendo ya kikatili na maamuzi yao yakawa yamefanyika kupitia mahakama zetu za kisheria za jijini Dar es Salaam, miongoni mwao wakiwa wamepatikana hatia ya kifungo cha maisha, lakini wengine miaka 30 jela. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Kawe Tanganyika Packers ilipatikana taarifa kutoka kwa raia mwema ambaye alipita eneo lile akakutana na watu wawili ambao walikuwa na mapanga, na kwa jinsi alivyowaangalia watu waliokuwa wakipita pale walikuwa wakitishiwa kwa mapanga na kuporwa vitu mbalimbali ikiwemo mikoba au simu. Jeshi la polisi lilifuatilia haraka taarifa ile na kufanikiwa kukutana na watu hao wawili ambao walikaidi kukamatwa walipopewa amri za kisheria na askari polisi, lakini wakajaribu kukabiliana na polisi kwa panga kutaka kumjeruhi. Askari wapiga risasi hewani, lakini wakawa wajeuri. Mmoja wao askari akiwa katika mazingira mabaya ya kutaka kuhatarishiwa maisha yake, alilazimika kumzuia kufanya tukio lile la kumjeruhi, akampiga risasi na hali yake ni mbaya, alipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Mwenzake alikimbia, lakini ufuatiliaji unaendelea na tutahakikisha kwamba vitendo ambavyo vilikwisha futika jijini Dar es Salaam vya kuwapora wananchi kwa kutumia mapanga havipati nafasi wala havirudi hata chembe. Tutaendelea kusimamia mifumo ya kisheria kuhakikisha watuhumiwa wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria kama ambavyo sheria imekuwa ikielekezwa. Mtuhumiwa huyo ambaye alijeruhiwa kwa risasi alijulikana kwa jina la Festo Maricha Mkuria, mkazi wa Mbezi Luis, kwa mujibu wa jinsi alivyokuwa akitoa anwani yake, na alikimbizwa kwenye hospitali ya Mwananyamala huku hali yake ikiwa ni mbaya. Akipona atahojiwa kwa kina ili tuweze kujua mazingira ya mwenzake aliyekimbia yuko wapi na kwa nini walikuwa wanafanya vitendo vile, lakini pia pamoja na kuwafikisha zaidi kwenye vyombo vya kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam kuendelea kutoa taarifa mbalimbali sahihi ambazo zitaliwezesha kutimiza majukumu yake ya kisheria. Kwanza, kujikita katika mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu, Lakini pili, kama itatokea matukio yamefanyika, wahusika wafuatiliwe kwa haraka, ushahidi ukusanywe na waweze kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Saa Chamsa. Pata habari za kimataifa, kitaifa, burudani na habari za ulimwengu. Chamsa TV daima tunakujali.